Sawa, Arbabu MB Entertainment, nini ambacho unaelekeza kuhusiana na swala zima la kufika pale Habas Club, masuala ya parking, masuala ya ulinzi, lakini pia kuhusiana na viingilio, mpangilio umekaaje?
Kabla sijalijibu hilo nitaomba radhi kidogo. Miaka yote nimekuwa promoter, sikuwahi kumiliki msanii hata mara moja, na nimeshaombwa na wasanii wengi sana, wengi, akiwepo Nandy pia alikuwa akiniomba sana mimi niwe msimamizi wake, lakini nimekaa nikafikiria kuna kijana amenivutia sana, nikaona basi anyway, kwa heshima zake na nidhamu zake nikaona nimpe hiyo nafasi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo leo kupitia show ya Mbosso, kwa sababu Mbosso mbali ya kuwa ni mfanyabiashara mwenzangu, lakini ni kama tumekuwa ndugu sana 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 sana.
Ndio.
Kwa hiyo nategemea na yeye pia nipate support yake kama mimi ambavyo nimemsupport kwenye media tour na vitu vingine. Kwa hiyo ni msanii ambaye anatokea Zanzibar, lakini anaandaliwa na Albab Entertainment kutokea Tanga. Leo ndo namtangaza rasmi, tupate baraka za watu wa Tanga, alafu mengine atafuata.
Okay, anaitwa nani, yuko wapi?
Yuko hapa anaitwa Smile.
Okay.
Yeah.
Amejificha naona simuoni.
Ah, huyu hapa.
Ah, Smile. Hebu tuone kwamba uwezo wake ni yaliyomo yamo ama ni aje ni aje.
Baya smile.
Ehe. Hebu tufanye tu smile.
Najua dua unazoniombea sio njema kivile, minatambua unavyoumia, ila pole da, nilipungua mwili nikaukua, ila ndo vile nishajisaulia mzigo ushautua, huna faida. Sijuti kukupoteza eksi wangu, sijuti kukupoteza kabisa, sijuti kukupoteza eksi wangu, sijuti kukupoteza kabisa.
We. Gonga meza wewe. Gonga meza.
Sawa, anaitwa Smile, kichwa kipya kwenye game ya Bongo Flava ambacho kinasimamiwa na Arbabu MB Entertainment, au sio?
Nafikiri kwa watu wa huku wanaweza kama mpya. Mimi jamaa nishapata nafasi ya kukutana naye mara kwa mara Zanzibar siku zote.
Okay.
Yeah.
Ndio.
Ni mchizi mmoja Albabu, kwa nini nimekupongeza kwanza ulivyotambulisha?
Yeah.
Naweza nikawa ndo peke yangu nilipiga makofi.
Nashukuru. Yeah, exactly.
Ulivyoniambia unamchukua msanii kumsimamia.
Yeah.
Mimi najua stress za msanii akiwa hana manager.
Yeah.
Najua stress za msanii akiwa hana management. Mimi nilikaa almost mwaka mzima sijapata msimamizi, nikusimulia kila kitu.
Exactly. Yeah, really.
Nimekaa tu home. Sijui unanielewa? Wana anaenda kwenye mashow nini? Watu wanapiga mashow naona. Na sio kama huwezi kufanya vitu, unaweza ukaandika ngoma yakaenda kufanya nafasi, yakapata nafasi kwenye jamii, lakini hauna mtu wa nyuma yako. Msanii anayesimama mbele ni kama nguo tu yani inakustiri, ila kuna mtu ambaye ndio mwili wako unakuwa ndani.
Yeah.
Okay.
Ndio watu kama hao ambao tunahitaji. Tukipata watu kama nyinyi kwa Tanzania yetu, mkifika hata 20, na imani vijana wengi mtaani ambao tunafanya sanaa, tutakuwa kwenye mafanikio makubwa.
Yeah.
Utakuja kuniambia mimi siku moja, msanii uliomchagua hujafanya makosa.
Yeah. Nashukuru sana.
Ukitaka kuamini hilo, tafuta link zake za YouTube sasa hivi. Wewe tafuta tu Smile, tafuta hivi, utanishukuru baadaye.
Nimefuatilia sana.
Mbosso, inabidi tuondoke kwa sauti nzuri kutokea kwako, au sio?
Kweli?
Yeah.
Sasa inabidi tufanye chochote kumbe.
Yeah, tupate kuimba kidogo.
Kweli. Nataka longa na wewe nikufunze mapenzi, mwenzako nayajua. Nataka sema nawe nikufunze penzi, mimi nalijua. Nipe nikubembeleze kama mtoto ng'ara, kwa raha zako ujinenepe, nikufiche penzi lisiteleze likagaragara, wabaya macho wasisogele. Twende Zanzibari, Komoro, Mombasa, tajiri Albabu, tucheze zumari, nikupe michezo hatari.
Tanga.